Give you power and what? Authority. Ya kufanya nini? Yesu, wananiroga. Si uje uniroge, niroge. Nimevaa dera, njoo uniroge. Mama mmoja akachukua mume wa mshirika wangu, alafu ananiambia, wewe Ezekiel, mimi nitakuvunja hivi kwanza unakaa kijiti. Nikamwambia, dada, wewe hujui ndani ya hicho kijiti kuna chuma inaitwa steel. Nilimuombea, saa hii amezikwa, ako na miaka 6 chini ya mchanga. Na mshirika wangu amerudiana na bwanake, wanaishi mzuri sana. Hata juzi alimlipia mtoto wao university, sijui ako Masinde Muliro University. Na mpango wa kando alikufa na mtoto wake ambaye alipata pamoja na huyo mwanaume. Leo na kuombea aliye na mume wako. Sukuma mtu muulize, umekasirika uko na nani wewe? Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Sukuma mtu mwambie okoka leo. Mwambie ni kubaya, okoka. Wokovu wanakuwa mbaya, okoka. Mungu akupe nguvu. Ukijenga karibu na mtu mchawi anateseka usiku mpaka ahame. Unatie nguvu kwa tena zile haujui kwa nini amehama. Hallelujah! There is power. Power. There is power. Wonder working power in the presence. He is Lord. He is Lord. He has risen from the dead. He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Church, you need the power. Church, you need the power. Church, you need the power. Kanisa, unahitaji nguvu, uwezo na mamlaka. Mtu akisema anazima kanisa, Kristo anamzima. Na nilisema jana nikiwa nimebeba hii bendera, yeyote atakayeleta sheria ya kuzima kanisa, na nafasi yake ichukuliwe na mwingine.
Yes, na ikuwe sheria.
Yeyote atakayesababisha Kristo aliye zaidi Kenya na injili kuzimwa, eti hakuna miujiza, hakuna nini, hakuna injili. Yesu, nafasi ya huyo mtu na ichukuliwe na mwingine, na nafasi zake zote maishani, hata za kuishi. Niliuliza swali, badala ya watu kwenda kuondoa sheria ya ushoga wanakuja kuleta sheria za kuzima kanisa. Na kwa hiyo sheria kuna mahali imeandikwa msikiti fanya hivi, tempo ya Wahindi fanya hivi. Nyinyi mnajua kwamba waganga Kenya hii wamepewa certificate ya kuroga watu.
Waganga wako na certificate, wanaitaka traditional healers, wana hii nini? Serikali imewapa certificate na hakuna mtu anadhibiti mganga, na mganga analisha watu mchanga na anakula kuku, na hakuna mtu anaenda kutolea, anamwambia mganga atoe tax. Kama mnapeana cheti cha kutibu watu waganga, kwa nini hamwendi kuchukua tax kwa waganga?
Yes. True. Amen.
Hakuna mtu anasema msikiti toe tax, kwa waganga watoe tax, temple toe, kanisa toa tax.
Yes.
Jaribu.
Yes.
Kwani Yesu amekukosea wapi? Kwani kanisa peke yake ndio iko na pesa?
Kwanza walikuweka ndani, watandike na maombi yao.
Mimi najua rais wangu ameokoka, hataweka kidole chake kwa hiyo.
Ula askari aliyekuja kukushika apoteze kazi.
Hata ng'ambo wanachukuanga tithe, ukipata mshahara wanachukua tithe wanapelekea kanisa lako. Hata ng'ambo. Si waganga wamepewa vyeti vya kufanya kazi zao? Si muende mwambie waganga pia, waganga njooni hapa tukague kazi yenu. Na waganga wanaroga watu hadharani na mnaona. Hakuna mtu anafanyia traditional healers, na umepeana certificate ya mganga kufanya traditional healing, na wanatwanga twanga mitishamba ambao hata hujui imechanganywa na nini. Mtoto wa mtu anakunywa na anakunywa kwa giza, na hakuna mtu anamuuliza mganga, mbona unafanya uganga wako usiku haufanyi mchana? Nyumba yenyewe inakaa hivi inakimbia. Kanisa imetengenezwa vizuri mpaka iko na fan. Tuachane na hiyo, tulimalizana nayo jana. Amen. Ama nimekukosea?
Zidisha.
Nimekukosea?
No.
Church, you need power. You need power. Not political power, spiritual power. Ukitoa oxygen kwa pumzi ya mtu kwenye pua lake, amepokonywa oxygen. Anakimbizwa hospitalini akipigania pumzi. Ukifuta mtu kazi, amefutwa kazi. The Bible says, I give you power and authority. We are not politicians and will never be politicians. But the church, the flag of Jesus, the cross, itabakia ikiwa inapeperuka milele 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 milele. Mtu wa Mungu, ubarikiwe mpaka uonewe wivu. Popote uendapo ubarikiwe. Wewe angalia hizo flag zote, hizo flag zote za Kenya, hizo flag zote inamaanisha nini? Na kuna mtu amewapatia for free, wanajua mahali wamezinunua. Zinakaa kama machozi yanayolilia nchi. Inua hiyo flag juu. Kenya, barabara zako ziwe salama. Anayemwaga damu ya Wakenya barabarani, nafasi yake iondolewe. Ninatabiri usalama barabarani. Peace, be still. Be still, Kenya.
Damu ya watoto wetu shuleni, hiyo madhabahu iangushwe, hiyo madhabahu iangushwe, iangushwe. Peace, peace, peace. No more fires in our schools. No more accidents in our roads. No more floods in our country. No more houses collapsing in our cities. Kiambu, no more house collapsing in the name of Inua hiyo bendera tena. In the mighty name of Jesus, we cancel and we denounce, we rebuke and destroy every altar of murders, every altar of death and murders.
Bendera yako si ni mzuri?
Roho ya watu kuuana, kudungana visu, kukatana mapanga. Kenya, you will never cry again. Hiyo madhabahu ya vijana,